Hatimaye siku ya kumwingiza Mama Gire ndani imefika, nyumba yake imekwisha na Mwenyezi Mungu naye ameshusha baraka ya mvua leo. Kwa hiyo jambo letu limekamilika, mvua imekuja tukiwa tayari, siku ya kuingia ndani imefika. Hii mvua ingenyesha juzi majuzi majuzi, na maana hapa nje tungeloa mpaka tukione cha moto. Lakini tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, mvua zimeanza, nyumba ikiwa imekamilika. Sasa leo tunamkabidhi Mama Gire nyumba yake rasmi, na chochote ambacho mmekitoa mtakiona hapa kwenye nyumba ya Mama Gire leo. Twendeni tukamsikie Mama Gire, tumsikie Dada Gire, tuwasikie wote wanajisikiaje kwenye mioyo yao kutoka nje chini ya mti hadi kuingia ndani ambapo wanaenda kuingia leo. Twendeni tukawasikilize.
Leo mimi nina furaha sana sana kwa sababu ninaingia kwenye nyumba yangu iliyojengewa na Kiladi.
Kwa nini niwe Kiladi leo?
Watanzania wote muhakikishe kwamba mimi mateso niliyokuwa nayo yamekwisha, kwa sababu leo nimeingia kwenye nyumba yangu na mvua imenyesha leo na nikakuta nyumba imeisha, nimeingia kwenye nyumba yangu leo.
Una furaha, una amani.
Nina furaha sana leo kwa kushukuru Mwenyezi Mungu, leo nimepata kuingia kwenye nyumba yangu mpya. Mungu awajalie waliojengea nyumba wapate.
Mpaka maneno yamekuishia. Maneno yamemuishia kabisa Mama Gire, yaani furaha imepitiliza kabisa. Furaha ya Mama Gire imepitiliza leo. Ameongea mpaka maneno yameisha. Wakati tunajenga hii nyumba alikuwa analala pale.
Yesu, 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 Yesu.
Anajifunika kwenye shuka, unamsikia anacheka. Dada Gire alikuja kutuambia mama anacheka tu, ujue anacheka mwenyewe. Ukimuuliza sababu anakwambia nilikuwa nateseka sana, naona nyumba inaisha sasa hivi naenda kupata amani. Mungu awabariki sana wote mlioisaidia hii familia. Imepitia changamoto kubwa sana, lakini leo wameenda kupata amani kwa kuingia ndani ya nyumba yao.